Kwa majina naitwa Sakina Hussein Sinda. Ni mshindi wa uchaguzi katika Chama cha Wanasheria Tanganyika, chapter convener wa Temeke. Nashukuru kupata fursa hii na pia nimefurahi kupata hii nafasi ya kwenda kujumuika na wanasheria wenzangu, mawakili wenzangu walioko Temeke ili tuungane kwa pamoja, tuungane na taasisi yetu kubwa ya Tanganyika Law Society ili kuweza kuamsha hali ya masuala ya sheria kwa upande wa kwetu Temeke, tukishirikiana na Tanganyika Law Society, sisi kama wawakilishi wao watu wa Temeke. Kikubwa nachotegemea kwenda kukifanya ni kuwaunganisha wanasheria wa Temeke, kuchukua changamoto zao kuzipeleka kwenye Tanganyika Law Society, lakini pia na matumaini kwa nafasi hii nitaenda kuitumia kuondoa changamoto za kisheria zilizoko kwa watu wa Temeke nzima na vitongoji vyake kwa vitu mbalimbali ambavyo nitakuwa navyokuwa navifanya na shughuli ambazo nimefikiria kuzifanya ambazo ni malengo makuu ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS.
Mimi naitwa Wakili James Marenga, mimi nilikuwa treasurer wa Dar es Salaam chapter ambayo kisheria sasa haipo kwa sababu kumegawanyika chapters kadhaa. Na leo tulikuwa tunamaliza mkutano mkuu hapa ambao vile vile umekwenda sambamba na uchaguzi wa viongozi. Tumepata viongozi, uchaguzi umekwenda vizuri. Kumekuwa na organization iliyokuwa sawa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tume ya Uchaguzi ya TLS ambayo imekwenda sawa sawa. Tumepata viongozi, lakini basi kwa wale ambao wanaingia sasa viongozi wa chapter ambao mimi ninawakilisha wale ambao ni treasurers ambao wameingia sasa kwenye zile chapter. Bila shaka tutakuwa na wakati mzuri wa kuendelea kupeana uzoefu wa namna ya kutunza vizuri zile pesa za chama cha wanasheria wa Tanganyika katika chapter zao, namna ya kuandika zile report za fedha, kwa sababu kuna masuala yanayohitajika pale, pesa ambazo zitakwenda kwenye chapter, namna ya kufanya retirements kwa maana ya matumizi utakao kuyafanya katika chapter, ambayo ni swala msingi sana katika matumizi ya pesa. Kwa hiyo basi ni rai yangu kwa wale ambao wamechaguliwa kama treasurers kwenye chapters na wengine wote watakaochaguliwa katika chapters zingine huko mikoani, wahakikishe kwamba basi kunakuwa na uangalifu katika matumizi ya pesa, lakini utoaji wa taarifa zinazotakiwa, kwa sababu kanuni na zilizo katika kanuni zile za fedha za chama cha wanasheria wa Tanganyika kabisa zinaeleza kama hujafanya marejesho ya pesa ambazo umepewa kwenye matumizi, hutapata pesa zingine zinazofuatia. Kwa hiyo haya ni masuala ya msingi sana ambayo wale matreasurer ambao wamechaguliwa watabidi wazingatie, kushirikiana na viongozi wote.
Kwa majina naitwa Ziada Omari Mkwazu, nilikuwa mgombea wa Vice Chapter Convener. Nawashukuru sana wana Kinondoni kwa kuniamini na kunipa kura zao, na imani yale matarajio yao yote ambayo wanayatarajia, ikiwemo matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza, tutaenda kuyashughulikia kwa pamoja, nikiwa kama mmoja wa watu ambao wamewaamini na kuwapa kipaumbele kufikisha matatizo yao mbele. Hivyo nawaahidi ushirikiano wa hali ya juu na naomba wana Kinondoni tuwe na ushirikiano ili tuweze kupeleka gurudumu hili mbele. TLS yetu ni yetu sote na si ya mtu. Kwa sisi wanachama kwa pamoja tunaweza kushirikiana na kuipeleka TLS yetu mbele.
Naitwa Frederick Daniel Mwakinga, ni wakili mwandamizi chapter ya Pwani. Awali ya yote nashukuru sana kwa kupata fursa hii, lakini kwanza niwashukuru Tanganyika Law Society ambao pia walinishawishi nigombee nafasi hii kwa sababu sikuwa nimeomba, lakini kutokana na kukosekana kwa watu hasa seniors wakanishawishi nigombee nafasi hii. Kwa hiyo kwa nafasi ya kwanza nawashukuru sana Tanganyika Law Society, lakini mara ya pili nawashukuru sana wapiga kura wa chapter Pwani ambao wameniamini kwa kura zote, hata moja iliyoharibika haipo. Nawashukuru sana kwa hilo, na kwa mustakabali huo nataka kuambia kuwa nipo tayari kushirikiana nao. Chapter yetu ya Pwani ni changa kwa sababu ni mpya, hajawahi kuwepo kabla, na ina vijana wengi. Senior ni mimi na wengine wawili tu. Kwa hiyo kwa upande huo tuna kazi kubwa ya kuwaleta vijana pamoja na kushare uzoefu, kuchangia uzoefu ambao pengine vijana mawakili hawanao. Mimi pamoja na mawakili wenzangu wengine ambao ni senior, tutakuwa na kazi kubwa ya kuunganisha na uzoefu tulionao sisi, lakini pia uzoefu mdogo ambao vijana wanao, Kwa pamoja kuweza kujenga hii chapter yetu ya Pwani na kuifanya iwe imara zaidi, iwe na changamoto na kuweza kutoa changamoto kwenye chapter nyingine. Kwa kifupi, nawashukuruni sana Tanganyika Law Society, nawashukuru sana wanapiga kura wenzangu, naomba tushirikiane pamoja. Lakini pia nimeshukuru kwamba tumepata chapter ambaye kwa mimi ambaye ni kijana, nimefurahi, mchangamfu, naonekana kwa kujiamini. Nitashirikiana naye vizuri katika kuhakikisha kwamba chapter yetu inakwenda na inapiga hatua kubwa.
Kwa majina naitwa Advocate Zainab Shabani Ntarambe. Nashukuru Mungu kwa ushindi huu wa leo wa mimi kuwa mwakilishi wa wanasheria wachanga kwa chapter hii ya Kinondoni. Nimepokea ushindi kwa furaha kubwa sana na nawaahidi imani walionipa wana Kinondoni, nitawarepresent wanasheria wenzangu kwenye mkutano mkuu wa wanasheria wa Tanganyika. Nitapeleka changamoto zao, tutasolve matatizo yetu kwa pamoja, nitakuwa daraja na tuombeane Mungu, kazi ifanyike, kazi iendelee. Asanteni sana.
Naitwa Matojo Mshumba Kosata. Nimechaguliwa leo kuwa chapter convener wa Ilala. Nimepokea ushindi kwa furaha na ushindi huu ningependa nitoe utumishi ulio bora kwa wanachama wa chapter convener ya Ilala kama shukrani yangu kwao kwa kuniamini, na nitatimiza majukumu yangu kwa mujibu wa sheria inayoongoza chapter, na ninaamini wanachama watapata huduma zilizo bora kwa mujibu wa matarajio yao.
Naitwa Mariam Othman, ni Corporate Secretary wa Tanganyika Law Society. Leo tulikuwa tunafanya uchaguzi wa chapter ya Dar es Salaam ya zamani ambayo kwa sasa zipo chapter 6: Pwani, Temeke, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni pamoja na Ilala. Ziko 6. Walikuwa wanafanya uchaguzi wao wa chapter hii. Tuliamua kuweka kwa pamoja kwa sababu hii chapter, hizi chapter 6 mwanzoni ilikuwa moja, ilikuwa inaitwa Dar es Salaam chapter. Kwa hiyo tuliona kiurahisi ni kuweza kuweka chapter yote iwe pamoja na kisha wafanye uchaguzi wao sehemu tofauti tofauti katika eneo hili hili la hapa la Law School. Na kesho tarehe 8 mwezi wa 4 katika kila chapter ya Tanganyika Law Society kutakuwa kunafanyika uchaguzi wa chapter, zitaendelea. Hii yote ni kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanganyika Law Society ambao utafanyika tarehe 16 Arusha AICC. Kwa hiyo hizi zote ni part ya general election. Sasa hivi tunafanya za chapter leo na kesho. Tarehe 14 tutafanya za zone, tarehe 16 tutafanya zile general za urais. Kwa hiyo asanteni sana.